Sababu muhimu ya kupata chanjo ya HPV ukiwa mdogo ni kwamba cervical cancer au saratani ya wengine mnasema mlango, wengine unasema shingo, ni upi? Cervical cancer inakuja kutokea au vile vimelea vinakuja kuzaa hiyo saratani ukiwa umeshakuwa mtu mzima, una familia yako, una watoto. Tumeelewana?
Hi ladies. Hey, sijawasikia guys, mmewasikia kwani? Hi girls. Mpo tayari sasa kuwasikia, si ndio? Aya, labda tuanze na Bi Fatma hapa, Dada Fatma. Dada Fatma, wewe umepata chanjo, si ndio? Sasa Dada Fatma, naomba utueleze wewe kama binti, kama mabinti wengine wengi humu ndani wenye ndoto nyingi, ndoto kubwa, una taswira gani juu ya ndoto yako na mazingira yako kama binti yakoje ukilinganisha pia na mabinti wenzako katika jamii inayokuzunguka?
Asante. Wazima. Hello. Kwa maisha ya binti, yani binti kuanzia miaka 9 hadi miaka ambayo mlio nyinyi, maisha mengi huwa yametawaliwa na walezi na wazazi wenu, si ndivyo? Kwa hiyo mengi sana wanakuwa wako chini ya wazazi, na mabinti kama nyinyi wengi wenu mnakuwa mna future, mna malengo mengi. Kuna wanaotaka kuwa maaskari, madaktari, marubani kama mimi na wachezaji kama nyinyi. Sasa na katika malengo na future zote ambazo binti anakuwepo nazo katika maisha yake, kunakuwa na changamoto nyingi ambazo zinatukumba sisi vijana, sisi mabinti. Na changamoto hizo katika jamii ni kama changamoto kubwa sana ambayo inatukumba kwa kipindi hicho ambacho katika umri mdogo ni changamoto ya hedhi au kuvunja ungo, mabinti wanasema. Changamoto hii sio yangu peke yangu, hata nyinyi pia inawakuta pia. Mfano mimi ilinikuta, yani siku ya kwanza inanikuta ilikuwa ni kitu fulani ambacho kwangu ilikuwa ni kama cha ajabu. Nilikuwa najiuliza nitaenda kumwambia nini mama, nimetoka damu bila kuumia. Yaani unajua ilikuwa kitu fulani hivi cha ajabu sana. Na wa kwanza kumwambia alikuwa ni rafiki yangu. Yeye alinishauri kwamba mimi niliambiwa nikipata hiyo changamoto nisimwambie mtu, nikimbie nyumbani kuambia. Kwa hiyo nikaona hey, kumbe mimi ni mpumbavu kumwambia yeye. Kwa hiyo nikakimbia kwenda kuambia wazazi, akanishauri, akanielekeza jinsi gani naweza kuwa na jinsi gani naweza kujikinga ili kutokupata magonjwa mengine ya kiafya.
Asante sana Bi Fatma. So Fatma is just like any other ordinary girl. Went through, you got your period on the first day, si ndio? Ukaenda nyumbani kuambia mzazi. Nayo ndo maisha yetu kama mabinti wengi. Our life revolves around our parents, the decisions, our bodies, things that go through our body, mili yetu inapobadilika, wao ndo tunawashirikisha wa kwanza, si ndio? Ehe. Sasa Fatma, naomba utueleze ilikuwaje mpaka ukachanjwa, ile safari yako ya kuelekea katika kuchanjwa, lakini ulijisikiaje baada ya kuchanjwa pia, kupata ile chanjo ya HPV?
Asante. Mabinti wa sasa na mabinti wa nyuma kidogo, sio kwamba ni zamani, nyuma kidogo ni tofauti. Mabinti wa sasa mmetawaliwa na teknolojia ambao kila kitu huwa mnaangalia kwenye TV, kwenye social media, kwa hiyo mnakuwa mna vitu vingi mnajua, hata kama mnakuwa hamko concentrate na hivyo vitu. The first time ambayo naweza kupata chanjo, mimi nilipata chanjo mbili, tofauti na nyinyi chanjo iko moja. Muda kidogo zilikuwepo chanjo mbili. Kwa hiyo chanjo yangu ya kwanza kabisa napata ilikuwepo shuleni, nakumbuka. Ilikuwa ni primary. Kwa hiyo tuliitwa mabinti wote, tukatoka nje, walikuja wahudumu wa afya, walikuja, walitupa elimu kuhusu chanjo, lakini kiukweli sikuweza kuwaelewa au kwa nani. Katika akili yangu nilikuwa na maono tofauti kabisa kwamba hiyo chanjo ni mbaya, inaweza nikanisababishia matatizo, inaweza kanisababishia madhara makubwa, inaweza nisizae kabisa.
Na kwa nini unatuambia tunachanja inasababishwa na vitu gani? Kwa hiyo wananishawishi niwe na mahusiano mapema. Yaani hicho kitu ndio kilikuwa kimetawala akili yangu. Na sio mimi tu, ni wengi ambao wengine waliokimbia chooni. Na hao akili yao ilikuwa kama ya kwangu, mawazo yalikuwa ni yale yale kwamba hii chanjo itakuwa ni mbaya na itatuzuru. Hata kama nilikuwa na mawazo mabaya, lakini nakumbuka nilibaki, nilichanja. Lakini baada ya kuchanja nilikuwa na hofu sana. Nilikuwa na hofu sana kiasi cha kwamba nilipofika nyumbani nikamweleza mzazi wangu. Nahisi kulingana kutokuwa na elimu au ufahamu wa hizo chanjo, kwa hiyo nilionywa nisichanje tena na nisitumie chochote. Kwa hiyo nilitembea na hiyo slogan. Kwa hiyo ilikuwa ni difficult mwanzo kwangu. Na chanjo yangu ya pili nakumbuka nilikuwa nyumbani. Nina anti yangu, huyo anti yangu ni anafanya kazi katika vituo vya afya. Kwa hiyo alisikia hiyo kwamba kuna semina ya Tujibebe, akaniambia binti yake, nikawa nimeshiriki. Na hiyo semina huwa tunasikiliza radio, nasema ni show za radio, ambazo hizo show za radio huwa zinatueleza umuhimu wa chanjo ya HPV, faida zake, umuhimu wake, na kipi tukichanja tutaweza kuwa na kipi tunaweza kuwa. Kwa hiyo nilivyoelewa na nikaelewa umuhimu wa chanjo ya HPV, nilichanja nikiwa comfortable kabisa, nikiwa na amani na imani, maana tangia nimechanja chanjo ya kwanza, ya pili mpaka sasa niko comfortable na nafanya vitu vyangu vizuri, sijawahi kuumwa, sijawahi kufanya chochote. Kwa hiyo nimejua kwamba chanjo ya HPV inanisaidia mimi ni kwa sababu ya future yangu.
Guys, a round of applause for Fatma. Makofi mengi kwa Fatma. So Fatma's story is quite unique. Our lives, as I said earlier, our lives are revolved around our parents. Na wengi tunafanya yale wazazi wetu wanatuambia. But Fatma took the bold move, got her first vaccination at school. And she was scared because she didn't know what she was getting herself into. Lakini aliambiwa mwanzo, she was told like what it's about, informed about it. Akarudi nyumbani akawaambia pia wazazi wake. She went back home and told her parents that she took the vaccine. But funny enough, the family was like, no, usirudie tena, don't take the vaccine again. Guess what she did? Her auntie told her, watch the Tujibebe show and got the second vaccine. Tell me if that is not fabulous. Congrats, Fatma.
Thank you.
Enough from the girl who dared to try. Turudi kwa wataalam wa afya, Kaka Kamala. We've heard about the social side of things. Tumesikia kuhusu mtu aliyejaribu na tunaona hamna kitu kimetokea kwake. Sasa naomba tuelewe kwa nini HPV ni muhimu sisi kuelewa and why is it so important for us to understand what is associated with HPV and why are we having this conversation right now around it. Karibu sana.
Hello. Kwanza nimpe pole Fatma kwa changamoto alizozipata na hofu aliyokuwa nayo ambayo inawezekana inafanana ya kwenu.
Asante.
Lakini pia nimpongeze kwa maamuzi aliyofanya kuweza kupata chanjo ya HPV. Ana confidence iko protected. Sasa mimi nitawapa story fupi kuhusiana na cervical cancer na kuwajengea confidence ni tunaelekea wapi. Cervical cancer, saratani ya mlango wa kizazi kwa sisi wa Tanzania tunaita, ni ugonjwa ambao unawapata kina mama peke yao. Kwa sababu sisi tuna kizazi, tunapata watoto na tunajifungua. Kwa hiyo ile njia ya mtoto anapotokea ndo kansa ile inaenda kujiweka pale. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao kwa sasa hivi duniani ni mkubwa. Waliotangulia kusema, ingawa sio wataalamu wa afya, lakini inaonekana wana knowledge kubwa kuhusiana na cervical cancer, ni kwamba inazima ndoto za walio wengi kabla hawajazifikia. Lakini je, tunahitaji kuwa na wasiwasi kuhusiana na cervical cancer? Na waulizeni, tunahitaji kuwa na wasiwasi? Hatuhitaji kuwa na wasiwasi. Cervical cancer ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi. Hichi kirusi kinaitwa human papilloma virus. Kirusi hiki kinasababisha kansa kikaa ndani ya mwanamke kwa muda mrefu. Lakini cha kushukuru ni kwamba tayari kuna kinga dhidi ya hicho kirusi. Hiyo kinga ni ipi? Ametueleza Fatma pale. Alikuwa na wasiwasi lakini alipata chanjo ya HPV.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba duniani kote nchi zaidi ya 100 zimeshaanzisha chanjo ya HPV, na hii chanjo inatolewa kwa wasichana wa umri mdogo kama wa kwenu, miaka 9 mpaka miaka 14, ili iweze kuwa protect mapema kabla hawajaweza kupata maambukizi ya kile kirusi. Hicho kirusi kinaenezwa kupitia njia mbalimbali, lakini common kabisa ni ile ya kujamiana, kusex. Ndio njia maalum ambayo inaambukiza hicho kirusi cha HPV. Lakini zipo nyingine. Sasa hivi imeonekana hata mama kumwambukiza mtoto ambaye yuko tumboni inaweza kusababisha ikakuambukiza HPV kwa maana ya virus, na mwisho wa siku ukapata cervical cancer. Kwa hiyo cervical cancer sasa hivi sio tishio, kwa sababu tuna hope tukipata chanjo tunakuwa tumeweza kujiprotect. Kwa hiyo na wa inspire na washauri mkapate chanjo ya HPV kwa sababu inawapata akina dada, na nyinyi hapa ni akina dada. Asante.
Was that HPV is caused by a virus called human papillomavirus, and basically that virus goes to attack the woman's cervical area. And so taking the vaccine helps you not get harmed by the virus that's caused. And sometimes the virus can be transmitted through birth, like from mother to child. Can I ask, tuna magolkipa humu ndani? Magolkipa, I can't see you. Yani mnadaka mipira lakini hamwezi kunyosha mikono. Guys, can I see my goalkeepers in here? Where are my goalkeepers? Good. So basically HPV is the goalkeeper of the virus that will harm your cervix. Does that make sense? I'm speaking in football terms, eh? Hapo tumeongea kisoka zaidi, si ndio? Thank you Kaka Kamala. Labda tu nikuulize swali la mwisho. There's so many young girls, kuna mabinti wengi humu ndani wenye ndoto, wote wana ndoto, wamemwambia Kalila. Labda utuambie why is it so important HPV wao, tuambie kwa nini ni muhimu sana wao wapate chanjo ya HPV kulinda na kutunza na kuhakikisha wanafikia ndoto hizo.
Kama nilivyosema, chanjo ya HPV itakuepusha kupata cervical cancer, ambayo cervical cancer mara nyingi unaipata ukiwa na umri mkubwa, umeshajifungua watoto wawili, watatu, unakuja unapata hiyo cervical cancer. Sasa ni muhimu kupata chanjo hii tukiwa na umri huu, protect hiyo uwezekano wa kupata cervical cancer huko mbeleni. Na uzuri ni kwamba chanjo zipo, tumeona pale kuna Gavi, sisi hapa Tanzania tuna Girl Effect, wana support mambo ya upatikanaji wa information kuhusiana na HPV, lakini Gavi anatusaidia nchi za Afrika, hata nchi zenu Kenya, Uganda, Burundi wanapata chanjo za HPV. Kwa hiyo chanjo ziko available karibu nchi zote za Afrika, na nchi zaidi ya 100 duniani zimesha launch, zimesha introduce HPV vaccination. Kwa hiyo tukipata chanjo tunakuwa assured, tunakuwa na confidence kwamba huko mbele labda tupate maradhi mengine, lakini ipo shirika la afya ulimwenguni, zipo wizara za afya kwenye nchi mbalimbali, wana intervention mbalimbali za kuweza kupambana na magonjwa mengine. Sisi hapa tunajaribu kuaddress kuhusu HPV ambao tukipata chanjo tunakuwa tuna uhakika kwamba tunaweza kutimiza ndoto zetu.
Thank you so much. Asante sana Kaka Kamala. Now let's maybe move away from the official side of science. Eh? Turudi kwa Dada Kuruthum. Dada Kuruthum ni mtoa huduma anayehusika na kusaidia kufikisha the HPV vaccination kwa mabinti mbalimbali. Dada Kuruthum, tunaelewa kwamba vaccine hii au chanjo hii inapitia pia changamoto mbalimbali, utoaji wa chanjo hii ikiwemo dhana mbalimbali, lakini pia imani potofu dhidi ya chanjo hii. Labda utuambie ni imani gani ambazo umekutana nazo, lakini umekabiliana nazo kwa kiasi gani katika kazi zako. Karibu sana.
Mambo. Katika kazi zetu ambazo tunazifanya kila siku katika jamii, tunakutana na changamoto mbalimbali. Kama alizozielezea Fatma hapa, wanaamini kwamba wakichoma chanjo ya HPV wanaanza kushiriki tendo la kujamiana mapema, lakini pia mtu anaamini kwamba haezi kuzaa maisha yake yote, wanaamini pia mtu anakufa. Lakini hiyo si kweli. Kwa kufanya hivi, tunapoenda kutoa huduma katika jamii au tunapotembelea mashuleni kutoa hizi chanjo ya HPV, tunatoa elimu endelevu kwa wanafunzi na kwenye jamii zile ambazo tunazihudumia.
Lakini pia hii chanjo ya HPV ni salama na imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Haina madhara yoyote.
Guys, imethibitishwa na
Shirika la Afya Duniani WHO.
Aya, tunarudia, ulisema ni salama na imethibitishwa, si ndio? Hiyo ndo kauli mbiu yetu sasa. Ni salama na imethibitishwa. You repeat after me, ni salama
Na imethibitishwa.
Imethibitishwa. So HPV has been approved, it's safe and it has been approved. Okay? So asante sana Dada Kuruthum. So basically she faces in her job as one of the care providers, the service providers for the HPV vaccines. She's been facing many challenges, one of which includes the notion that the HPV vaccine makes more girls engage in sexual activities, but also some cases die, which is not true, right? Fatma is living. Cindy, are you a zombie? Can I touch you? She's alive, so the vaccine is quite okay. Maybe we go back to Miss Mbeba, okay? If I may ask, ma'am, is there a safe place girls can get the right information about HPV vaccines? Is there like a right space or place that they can get this information about HPV, and what efforts are being done within that place? Karibu.
Thank you so much. Yeah, so how do young people get the right information? Where can they get the right information? Some of it has been discussed by, I'll start with Fatma. Fatma mentioned the pathway of through media programs. So Girl Effect, we have a brand that she was mentioning, Tujibebe, is a youth brand developed by youth themselves, co-created by youth themselves. And we have different channels that we are using to ensure that young people get information on different aspects, including HPV. And this is done in collaboration with the Minister of Health, just ensuring that whatever is communicated is the right information to be communicated to the community with professionals who have all the details of that content. So in terms of how Girl Effect we work with the government, it's mainly to make sure that the content, we co-create it with young people. We make sure that we get insights from young people themselves. So when we are co-creating this content, whether it's a content that will be aired on radio, a content that will be aired through social media, a content that will be aired on TVC, a content that will be aired through brochures and flyers, we just make sure that when we are co-creating, we have the 9 to 14 years old girls who are the target audience, the ones who are being vaccinated in the room. So we co-create with them and make sure that we also involve the social actors. There's one thing that Kuruthum mentioned, the health provider, about some of the myths and misconceptions that are running around the society. So we also have to involve the social actors and make sure that the content that is coming out is youth engaging. So it has the youth voice, and that's why we involve the young girls who are 9 to 14 years old in the room and make sure that whatever we are communicating is youth-centered. And through that, you find there are some ways that we felt it's the right way of communicating to the young girls and come to realize it's not the right way of communicating. So it also helps us to shape the way of communicating our content, our materials, to reach the right target audience, whether it is a young girl who's in school or a young girl who's out of school, because there are also different ways of reaching the girls who are out of school. And so in the room, when we are co-creating, we have these girls who are out of school and also in school. And also we ensure that in that room, we also have the social actors who are the parents and the community members at large. But we don't end there. When we now design the materials, We go back to the target audience for them to pre-test and tell us, okay, we have created this flyer. Do you really think this flyer will be enabling this young girl to get the right information or understand? Because sometimes you might use technical languages and yet the young girl will not understand. Yeah, so it helps us during pre-testing to make sure that we produce something that is relevant to that target group. And we get feedback from these young girls and refine. And then after that, that's when we now produce the product. So whether it's a radio sports, whether it's a radio mention, whether it's a TVC advert, and whether it's a brochure, it's a flyer, or whether it's a message in the social media through Instagram, Facebook, and the others. Yeah, so that has really helped us so much because there's a youth voice inside the content that we are developing. Thank you.
Thank you so much, Miss.